Hii ni Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu kupata habari moto moto kutoka pembe yote duniani. Mmiliki wa Facebook waanza kuhojiwa na kamati mbili za bunge la Marekani, na matukio ya wakimbizi kujinyonga yaripotiwa katika kambi ya Kakuma, Kenya. Naam, tunaanza na taarifa kuwa kwa siku mbili mfululizo kuanzia leo, mmiliki wa mtandao wa Facebook Mark Zuckerberg atatokea mbele ya kamati mbili za bunge la Marekani, Congress, kujibu maswali kuhusu kashfa iliyoukumba mtandao huo wa baada ya maelezo ya mamilioni ya watumiaji wa mtandao huo kuchukuliwa bila idhini zao. Tuungane na mwenzangu Patrick Nduwimana kutuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Mark Zuckerberg amekwisha omba radhi kuhusu tukio la maelezo ya watu wapatao milioni 87 wanaotumia mtandao huo kuchukuliwa bila idhini ya kampuni ya Cambridge Analytica.
We didn't take a broad enough view of what responsibility is, and that was a huge mistake.
Hatukuchukua hatua madhubuti zaidi kuhusu nini majukumu yetu, na hilo lilikuwa kosa kubwa, na lilikuwa kosa langu.
It was my
Na afisa mtendaji mkuu wa Facebook Sheryl Sandberg pia ameomba samahani.
Well, we made big mistakes and we know that.
Kwa hakika tulifanya makosa makubwa sana na tunajua hilo.
Lakini maswali yanaongezeka Washington wakati Zuckerberg anajitayarisha kutokea mbele ya wabunge leo na kesho.
The vast majority of the data
Sehemu kubwa ya maelezo ambayo Facebook inajua kuhusu wewe ni yale ambayo wewe mwenyewe uliamua kuyatoa.
that Facebook knows about you is because you chose to share.
It was information people had already listed on Facebook publicly.
Ilikuwa maelezo ambayo watu tayari wameorodhesha hadharani katika Facebook.
Utetezi huo wa maafisa wa Facebook huenda ukasikika katika mazungumzo ya Zuckerberg na wabunge. Alikutana na wabunge kwa faraha Jumatatu, na leo na kesho atatoa maelezo katika vikao vya hadhara vya kamati mbili za bunge.
In the United States, a lot of what goes on online platforms, including Facebook, but also the app stores, all of this is sort of governed by self-regulation.
Hapa Marekani, sehemu kubwa ya yanayoendelea katika mitandao ya kijamii yanasimamiwa na watumiaji wenyewe. Hakuna uhakiki au usimamizi maalum unaofanyika, hilo halipo wazi.
The types of auditing, the types.
Na hiyo ina maana makampuni ya teknolojia hayawajibiki sana inapotokea matumizi mabaya.
The FTC was able to extract a fine from Google, but it was only $20 million, which I believe is about half
Tume ya biashara ya serikali kuu ilifanikiwa kuipiga faini kampuni ya Google, lakini ilikuwa dola milioni 20 tu, ambayo ni sawa na pato la nusu siku tu kwa Google.
Google. So, the fines are sort of just the cost of doing.
Kwa hiyo unaona, faini ni ndogo, kama vile gharama tu ya kufanya biashara.
Biashara yenyewe inaendelea kuwa ya kushirikiana maelezo kuhusu watumiaji na makampuni matatu yanayotengeneza mifumo ya huduma za kwenye mitandao.
We believed in a world where people could share and experience things together.
Tunaamini katika dunia ambayo watu wanapeana habari na maelezo kiasi kwamba hatukuwaza kuwa na kunaweza kuwa na matumizi mabaya katika huduma hii.
And we just weren't thinking enough about the bad use cases.
Baada ya siku hizi mbili, huenda makampuni ya mitandao ya kijamii yakafikiria zaidi jinsi ya kufanya biashara. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran sana Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tutaendelea kukuarifu zaidi kuhusu kinachoendelea kuhusu Zuckerberg hapa Washington DC katika matangazo ya Duniani Leo. Na katika taarifa nyingine, wafanyakazi wa kutoa misaada wamesema kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la kujiua miongoni mwa wakimbizi kutoka kambi ya Kakuma iliyoko kaskazini mwa Kenya tangu Rais wa Marekani Donald Trump alipochukua hatua ya kupunguza idadi ya wakimbizi wanaoruhusiwa kuingia hapa Marekani. Tuungane na Harrison Kamau kutuarifu zaidi.
Utawala wa Trump ulipunguza idadi ya wakimbizi wanaoingia Marekani kutoka 150,000 mwaka wa 2016 hadi 45,000 pekee, pamoja na kuongeza ukaguzi zaidi wa historia zao kwa miaka 5 kurudi nyuma, hatua ambayo huenda ikazuia hata idadi hiyo kufikiwa. Halima Mohamed mwenye umri wa miaka 30 anasema kuwa mume wake Musa aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi alipatwa na msongo wa mawazo na akajinyonga baada ya tangazo la Trump. Anasema kuwa alikuwa amejaza ombi la kuomba hifadhi mwaka wa 2013 hapa Marekani, akitumai kuwa mume wake angemfuata muda mfupi baadaye.
Haa, ilaa nolosha adduunya cariirigeed iyo kaa.
Naamini alijua kutokana na hali ngumu hapa kambini iliyosababishwa na tangazo la Trump. Tulitumai kuwa tungepata suluhisho la kudumu, lakini baada ya tangazo hilo alikosa matumaini na akaamua kujiua.
Wafanyakazi wa kutoa misaada kwenye kambi hiyo wanasema kuwa katika siku za hivi karibuni wamepokonya wakimbizi visu, kamba, asidi pamoja na sumu ya panya ambavyo huenda vingetumika katika kujiua.
Shirika la Afya Duniani linasema kuwa matatizo ya msongo wa mawazo ni miongoni ya masuala yaliyoongeza 10% miongoni mwa watu walioathiriwa. Takriban wakimbizi 14,000 kutoka Somalia waliokuwa wamejaza fomu za kuomba hifadhi pamoja na vipimo vya matibabu tayari wamepitwa na muda, huku watetezi wa haki za wakimbizi hapa Marekani wakilaumu utawala wa Trump kwa kudumaza makusudi shughuli za kupokea wakimbizi.
Naam, ama kwa hakika ni masikitiko katika kambi ya Kakuma. Lakini sasa tuangalie wakimbizi wa Rwanda walioko DRC. Tangu mwaka 1994 wameomba Umoja wa Mataifa kupitia shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR kuwasaidia ili waweze kurejea makwao Rwanda. Wamesema wamechoshwa kuhangaika kwenye misitu ya Kongo huku wakitaabishwa na makundi ya waasi. Tuungane na Austeri Malivika aliyetayarisha taarifa hii.
Wakimbizi hao kutoka Rwanda walioko hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka wa 1994 waliingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukimbia mauaji ya halaiki nchini Rwanda. Sasa baada ya miaka 24 waiomba UNHCR kuwasaidia kuwarejesha nyumbani kwao, kwani wameteseka kwa muda mrefu.
Tulifika hapa kama wakimbizi, tunataka turudi katika nchi yetu, lakini tatizo ni kwamba njia za kurudi kwetu zinafungwa na wakimbizi ni wengi, na hapa tuna watoto wengi ambao wazazi wao wameshafariki wakiwa porini. Kwa hiyo tunaiomba UNHCR itusaidie kurudi kwetu Rwanda.
UNHCR kwa upande wake inasema imesikia malalamiko hayo na itakutana na viongozi wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kuzungumzia swala hilo.
Avec la communauté locale, donc je pense que c'est important qu'on demande à la communauté internationale de faire plus pour soutenir et les réfugiés en attendant des solutions et les communautés congolaises
Nimeona matatizo ya wakimbizi hapa na wanahitaji usaidizi. Ni kawaida kuomba Umoja wa Mataifa kusaidia wakimbizi tukisubiri suluhisho, na vilevile sio tu hawa, bali pia tunataka kusaidia raia wa DRC wanaoishi katika maeneo yasiyo na usalama.
dans les zones où il y a de l'insécurité dans ces deux provinces, il y a aussi du déplacement. Mais on va examiner davantage la situation.
Tunatafuta suluhisho.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nayo pia inasema lazima suluhisho kuhusu swala la wakimbizi wa kigeni lipatikane, kwani ndio chanzo cha mateso ya wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Imefika muda sasa wa kuomba viongozi watafute suluhu ili usalama uimarike maziwa makuu, hasa DRC.
Baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiongozi wa UNHCR anatembelea Rwanda ambako anakutana na Rais wa Rwanda Paul Kagame kuhusu swala la wakimbizi. Ifahamike kwamba Rwanda imeshasema wakimbizi wanaobaki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haiwatambui tena, kwani muda waliopewa kurudi nyumbani umeshamalizika. Nikiripotia Sauti ya Amerika kutoka Goma, mimi ni Austere Malivika.
Rais wa China Xi Jinping ameahidi kuchukua hatua mpya za kupanua uchumi wa nchi hiyo licha ya kuwepo mzozo wa kibiashara kati yake na Marekani. Xi amesema kwamba China itawekeza zaidi katika utengenezaji wa magari, kupunguza ushuru unaotozwa kwa magari na kulinda haki zake miliki. Chama kinachotawala nchini Hungary kimesema kwamba kitaweka sera zinazoyabana makundi ya kiraia dhidi ya kuwasaidia wahamiaji kuingia nchini humo baada ya Waziri Mkuu Viktor Orban kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu kutokana na sera zake kali dhidi ya wahamiaji. Maafisa wa chama kinachotawala cha Fidesz wamesema kwamba bunge litaunda sheria mpya zinazolenga kuwaadhibu wanaounga mkono wahamiaji na wakimbizi punde tu litakapofunguliwa mnamo mwezi Mei. Jimbo la Arizona magharibi mwa Marekani limetuma askari 225 wa kufanya doria kwenye mpaka wa Marekani na Mexico na kutangaza kwamba walinzi zaidi watatumwa huko. Gavana Doug Ducey amesema kwamba walinda usalama hao watashika doria karibu na Tucson ambako hakuna ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Na Marekani imesema kwamba ina uhakika rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un yupo tayari kujadiliana na Rais Donald Trump kuhusu usitishwaji wa utengenezaji wa silaha za nyuklia. Lakini wataalamu wanasema kwamba huenda jinsi Pyongyang inavyotafsiri usitishwaji wa utengenezaji wa silaha za nyuklia sivyo inavyotafsiriwa na Marekani. Kulingana na Rais Trump, mazungumzo kati yake na Jong-un yatafanyika mwezi Mei au mapema mwezi Juni.
Naam, na baada basi ya habari nyingine za dunia tuangalie kuhusu kumbukumbu za mauaji ya kimbari ya Rwanda zinazoendelea nchini humo, ambapo watu wanaendelea kufanya shughuli mbalimbali za kuwaenzi wale waliopoteza maisha yao kwenye mauaji hayo mabaya kabisa kuwahi kutokea kwenye karne ya 20. Ni matukio yaliyoanza wiki hii huku rais wa nchi hiyo Paul Kagame akiwasha mwenge wa matumaini ambao utawaka kwa muda wa siku 100, muda ambao ni sawa na ule wa mauaji yaliyofanyika na kusababisha vifo vya kuharibu watu na kwa karibu watu milioni 1. Shughuli za matanga zinaendelea katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo huku wananchi wakifanya mwendo maalum wa kuwakumbuka wahanga wa mauaji hayo. Bendera zinapepea nusu mlingoti huku pia burudani za kila aina zikipigwa marufuku kwa muda wa wiki nzima. Rais Paul Kagame ambaye alifungua rasmi shughuli za kumbukumbu hizo mapema wiki hii alisema kwamba Rwanda itaendelea kusimama wima na kwamba zoezi la kuwakumbuka waliopoteza maisha yao litaendelea daima. Amesema siku zote Rwanda itaendelea kukumbuka mauaji na kuyapa uzito unaostahili kama ngao pekee ya kuhakikisha hayatokei tena. Na katika sehemu yetu ya pili kuhusu vyuo vikuu katika bara la Afrika chini ya jangwa la Sahara, leo tunazungumzia kuhusu chuo kikuu cha Cheikh Anta Diop. Idi Ligongo yuko kutuarifu zaidi.
Profesa Aumar Ndiaye anafundisha katika chuo kikuu cha Cheikh Anta Diop mjini Dakar kwa mihadhara ya masomo minne ya saa 2 kwa wanafunzi zaidi ya 1500 na kiasi cha semina 100 kwa wiki, ambapo analipwa ama kiasi kidogo cha kazi ya ziada au anawaelekeza walimu wasaidizi wafanye.
Oui, ça épuisé, hein, épuisé, mort même.
Najisikia nimechoka sana, hata naweza kusema nimekufa, lakini hii ndiyo kazi na tunasukumwa na hii kazi.
Mwaka 2017 kiwango cha wanafunzi kwa mhadhiri kilikuwa juu mno, wanafunzi 158 kwa mhadhiri mmoja katika chuo kikuu na masuala ya binadamu na wanafunzi 75 kwa mhadhiri mmoja katika chuo kikuu cha sheria. Wanafunzi wanasubiri kwa miezi kadhaa kupata matokeo ya mitihani yao. Walimu wanatumia zaidi ya nusu mwaka kusahihisha mitihani. Madarasa hayaanzi mpaka mwezi Desemba, na mwaka huu kwa baadhi ya wanafunzi muhula wa kwanza haukuanza mpaka mwezi Februari.
Madarasa awali yalitakiwa yaanze mwezi Oktoba, lakini leo kalenda ya chuo kikuu imevurugika kabisa.
Maprofesa wanalalamikia kuhusu vifaa vichache kwa utafiti.
Contrairement au pays où on trouve.
Hapa sio kama katika nchi ambako unakuta kuna kila kitu katika maktaba. Hata kumbukumbu kuhusiana na Senegal inaweza kuwa rahisi kuzipata nje ya nchi.
Cheikh Anta Diop inatoa msaada wa fedha kwa safari moja ya utafiti kila miaka miwili, lakini walimu wengi wanakiri wanasafiri mara kwa mara na kuacha wanafunzi kujisaidia wenyewe.
Mara nyingine wanatangaza kuanza kwa madarasa, lakini walimu hawaji. Mara nyingine tunasubiri karibu mwezi mzima kabla ya masomo kuanza.
Wakati ambapo idadi ya wanafunzi imezidi kuongezeka, uajiri wa walimu umekuwa wa polepole. Mwaka wa 2015 serikali iliajiri walimu wapya 210 kwa ajili ya vyuo vikuu vilivyopo. Wafanyakazi wanasema hii haikutosha kabisa na itachukua miaka mingi kwa wale wapya walioajiriwa kupata hadhi ya uprofesa kamili. Ni changamoto ambayo kansela anaifahamu vyema.
Kutoka siku moja hadi nyingine, wataambiwa wao wanafanya shughuli zao kitaalam kutokana na mafunzo waliopatiwa, na hili litakuwa tatizo.
Nafasi ni suala jingine.
Je vais dire que c'est mon bureau, mais en réalité je le partage avec.
Ningependa kusema hili ni dawati langu. Nashirikiana na Profesa Ba, Profesa Lai, Profesa Sei, Profesa Fei na wenzake wengine wachache.
Serikali imeanza kuajiri wafanyakazi kwa ajili wa vyuo vikuu viwili vipya ambavyo bado vinajengwa. Maprofesa katika chuo kikuu cha Cheikh Anta Diop wana shughuli nyingi.
Ni hayo tu basi, tunafika mwisho wa Duniani Leo kwa siku yetu ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe na kusihi usikose kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Usiku mwema